Ebana, Aunty Ezekiel pamoja na Jacqueline Wolper, moto unaendelea kuwaka juu ya madeni ambayo wamekuwa hawawezi kulipana, na hii time pia tumekuwa tunasikia story nyingi pia kuhusiana na Drama Queen, kikundi ambacho kimeanzishwa siku za hivi karibuni. Na kumbuka pia tulikusogezea story juu ya Drama Queen ambapo ulishuhudia ule ugomvi uliotokea nyumbani kwa Wema Sepetu pale ambapo aliweza kuletwa Elizabeth Michael Lulu na Wema akawa hayuko tayari pia kuzungumza nao. Martin Kadinda akajitahidi kuachanisha na vitu kaa hizo hapo. Sasa wakati pia tunaamini kwamba maybe Drama Queen ingewakutanisha wao na wakafanya vitu vyao vikaenda fresh kutokana na majina ambayo wako nayo, waweze kuyatumia spoa ili waweze kuingiza mtonyo kwa wazo zuri ambalo liliweza kutolewa wao kama Drama Queen na kuja na reality show yao. Lakini humo ndani tumekuwa tunajulishwa kwamba kuna maugomvi ugomvi mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza humo ndani. As you know, pia hawa ni wanawake wote mafahari, yani ile wanasema fahari wa wawili hawawezi kuishi zizi moja. Hawa ni fahari kama sita hivi. Bana, wamekutana sehemu moja. Hapo unamzungumzia Kajala, unamzungumzia Elizabeth Michael Lulu mwenyewe, lakini pia unamzungumzia Wema Abraham Sepetu. Unamzungumzia pia Aunty Ezekiel yeye mwenyewe humo ndani, bila kumsahau nani hapa, Irene Uwoya. Bana, kwa tano hivi Jacqueline Wolper je hivyo. So hiyo ni Drama Queen, kundi ambalo lina wanawake waliopata umaarufu kwa wakati mmoja. Hiyo time nafikiri alikuwa hai marehemu Steven Charles Kanumba. That's why pia watu wengi wamekuwa wanatamani kuwaona. Wote wana nyota zao hawa wanawake. Ukimzungumzia Kajala, you know that kitu gani ambayo inaendelea kati yake pamoja na Makonde. Wema Abraham Sepetu, unajua pia kitu gani ambacho kinaendelea kufanyika kwa upande wake. Jacqueline Wolper, kati ya hawa bwana watatu kama watatu hawa wameshiriki Miss TZA Tanzania, halafu mmoja akaibuka kidedea. Wema Sepetu alishinda, lakini Aunty pia amewahi kugombea Miss Tanzania, amewahi kushiriki of course. Lakini pia Irene Uwoya amewahi kushiriki. So watatu hawa wamewahi kushiriki Miss Tanzania, lakini wote pia wamepata bahati ya kufanya movie moja na marehemu Charles Kanumba. Wote wapo kwenye Bongo Movie. Sasa Bongo Movie yao sasa hivi inakuendelea. Aunty Ezekiel, kuna sauti ambazo zimevuja kwenye mitandao za kijamii akimchamba Jacqueline Wolper kwa kushindwa kulipa madeni. Unajua zile. Sasa sio Aunty ambaye eti kashindwa kulipwa, Aunty kashindwa kulipa deni la Jacqueline Wolper. So Jacqueline Wolper ni kama amekuwa anamsema kwa watu kwa kushindwa kumlipa hilo deni. Kuna voice note ambazo zimevuja. Aunty Ezekiel anasikika akimtukana Jacqueline Wolper na kumwambia na kuomba usiwe unafuta hizi message ambazo tunachat mimi na wewe juu ya madeni kwa sababu mimi siogopi, au vipi bwana? Aunty anasema yeye sio wa kwanza kudaiwa, wanadaiwa watu kibao. So ni kama Jacqueline Wolper amekuwa anamsema sana kuhusiana na yeye kushindwa kulipa madeni, na inavyosadikika si madeni ya Jacqueline Wolper tu, yako na mengine kibao. Huyu hapa ni Aunty Ezekiel ambaye juzi kati tulisikia kwamba alikuwa zake 2K Uturuki kufanyia surgery ya shilingi takriban milioni 200 fulani hivi humo ndani. Mzee Baba Kusa akiwa amechangia milioni 90 za KTZA Tanzania, alitupanga hivyo. So wakati hizo drama zinaendelea za kufanya surgery na vitu vingine kibao, kumbe dada yetu madeni yamemwandama na anashindwa kulipa. So baada ya Jacqueline Wolper kuanza kumdiss kwa raia, imebidi Aunty Ezekiel aje juu kutoa lawama zake kwamba anaona kama unanizoea hivi, ushaona kama unaniweza. Bana, amezungumza mengi Aunty Ezekiel, lakini kwa ufupi nimekujuza kile ambacho ameweza kukizungumza. Hatuna uhakika kama Jackie pamoja na Aunty watakuwa fresh sasa hivi, lakini kubwa zaidi tuna wasiwasi juu ya ujio wa Drama Queen ambayo tuliambiwa ni reality show fulani hivi inakuja inashutiwa humo ndani. Watakuwepo mastaa hao ambao nimekutajia, kama ambavyo nafahamu wako na macelebrity wao, wako na mafansi wao kumradhi, na vitu vyao watu wao wamekuwa wanavipenda sana. So walijoin wakaamua kutengeneza jambo lao, lakini wameshindwa kukaa pamoja kwa sababu ya imani tofauti tofauti ambazo wao wamekuwa nazo. Nafikiri utakuwa unanielewa. So hiyo hapo ni moja kati ya story mob ambayo inafanya poa sasa hivi. Watu wanajiuliza. Juzi niliona pia Maimartha amezungumza kwamba inasemekana ndani yao pia wana vigomvi ugomvi vya hapa na pale, wengine humo Washawahi kushare mabwana, wengine humo washawahi kugombana kwenye filamu na vitu kama hizo hapo, wengine ndio wale washawahi kujisifia kwamba mimi nina nyota kuliko fulani. So nafikiri ni ngumu kwa hawa watu kwenda Sawa, kwa sababu wote nimekujuza ni watu ambao wana majina yao, kila mtu anatetea pande yake. Unaitizama Hot Chamber, mwita Auntie Ezekieli, mwenzake anaitwa Jacqueline Wolper, kazini wako anaitwa Samba. See you next time, I will be back soon. Niko na Mobu, usitoke.